Sababu kuna mashamba yanachoka, yani limepandwa mpaka linachoka. Sasa sio issue za kumwagiza mtu, ni issue za kwenda we mwenyewe kuhakiki. Hili shamba nalotaka kuweka bidhaa yangu halijatumika sana. Mbona kuna kijana vizuri tule pale Salumu. Unamwacha Mudi unamchukua Salumu. Kwa sababu kwenye biashara hakuna udini, na hapo ndio mnaferi walokole. Mdogo wako unataka umweke asimamie awe manager wa kampuni yako, anaweza kumanage? Manager anaweza kumanage? Anaweza. Na kuna mtu mwingine yuko pembeni pale, sio ndugu yako na wala sio wa dini yako, ila anaweza kuperform vizuri katika hiyo sekta ya kumanage mambo. Unashindwa kumweka kisa Muislamu, kisa Mkatoliki, kisa ni Msabato, sio wa imani yako. Umekubali kuferi hapo, kwa sababu haya mambo hayahitaji, sio mambo ya kiroho hayo, hayo ni mambo ya kimwili. Kwa sababu kuna mashamba yanachoka, yani limepandwa mpaka linachoka. Sasa sio issue za kumwagiza mtu, ni issue za kwenda we mwenyewe kuhakiki. Hili shamba nalotaka kuweka bidhaa yangu halijatumika sana. Hili shamba nalotaka kuweka bidhaa yangu maji yanafika vizuri, kuna flow nzuri ya maji. Hao wafanyakazi wanaosimamia shamba langu wakoje? Akili zao zikoje? Historia zao zikoje? Ndio tunaita kile kitu local investigation. Lazima ufanye local investigation kwa kila mtu unataka kufanya naye biashara. Sio unamwangalia kwa kumwamini tu. Nenda kwenye serikali za mitaa. Habari zenu jamani, salama, hivi na hivi, nataka nifanye kazi na Mohamed. Mnamuona be? Afadhali umekuja. Sasa hayo hayahitaji akili nyingi, yanahitaji tu uelewa. Tuseme amina watu wa Mungu.
Amen.
Njoo, njoo, watu wanafungua faili hapa. Umeona kesi zake hizi ziko 40. Kesi zake ziko 40 za kutapeli mabosi. Unakuwa umetoka hapo. Mbona kuna kijana vizuri tule pale Salumu. Unamwacha Mudi unamchukua Salumu. Kwa sababu kwenye biashara hakuna udini, na hapo ndio mnaferi walokole. Sema amina.
Amen.
Mimi nataka nifanye na walokole. Kwanza walokole ndio wanatudisappoint kwenye maisha. Wapendwa wenzetu ndio wanaotudisappoint. Nakwambia ukweli. Haina maana kwamba tutafanya kazi, lakini wengi wao wanatudisappoint. Namweka kwenye biashara, anaanza kuomba. Kila jambo lina wakati wake. Mhubiri anasema hapa ni kwenye biashara, watu wanataka waje wakukute umetulia. Mtu anafika raba shinda raba seya lebobo sota raba sanda raba shetere rebobo sota raba baterere rara sheke bodo tarabaya duka la pili rababa seke niko heaven raba se. Hi usiku umemwomba Mungu upate wateja, wanakuja wateja wanawanenea kwa lugha. Tutachelewa kufanikiwa, tusipoamka tutachelewa. Mwambie mwenzio biashara mafanikio, mwambie pesa inakuja sehemu zote,
Pesa inakuja sehemu zote.
na anayoileta anaweza akawa yeyote. Umepata tenda na Muislamu, piga kazi, si kazi, piga. Umepata tenda na Muhindi, utaacha kwa sababu ni Muhindi? Amnunuagi bidhaa nyewe kwa Wahindi. Acha umimi, acheni haya mambo ya kuingiza dini kwenye mafanikio. Dini na mafanikio ni vitu hivi viwili tofauti. Ukiendekeza mambo ya wapendwa unafilisika. Sema amina nikusikie.
Amen.
Ubinafsi ubinafsi tu. Mafanikio hayataki kujuana. Mafanikio hayahitaji kujuana. Mdogo wako unataka umweke asimamie awe manager wa kampuni yako, anaweza kumanage? Manager anaweza kumanage? Anaweza. Na kuna mtu mwingine yuko pembeni pale, sio ndugu yako Na wala sio wa dini yako, ila anaweza kuperform vizuri katika hiyo sekta ya kumanage mambo. Unashindwa kumweka kisa Muislamu, kisa Mkatoliki, kisa ni Msabato, sio wa imani yako. Umekubali kuferi hapo, kwa sababu haya mambo hayahitaji, sio mambo ya kiroho hayo, hayo ni mambo ya kimwili. Naeleweka?
Yes.
Mimi dada yetu wa kazi nyumbani Muislamu, anafanya kazi vizuri. Tulimweka mlokole akawa anashinda kudeki mpaka saa 3 anaenda kwa lugha ndani. Yaani kaokoka. Sandarabaseke anaitwa dada chai, roko taramanda basaya, resetebo sakaya manda, lika lika lika, dada chai, rosota rosota. Niambia huyo mwasota sasa wewe. Sema amina. So dada yetu sisi wa kazi ni Muislamu kabisa pure, na hatumzuii kwenda kuswali. Siku za Ijumaa tunaambia unataka tukununulie msala ndani au ukaswali unapotaka kwenda huko msikitini. Hatumzuii. Sisi tunaangalia anafanya vizuri, anapika chakula vizuri kwa wakati, tunakula kwa wakati, na kijana wa garden naye ni Muislamu pia. Naye pia yeye anaendaga msikitini kila Ijumaa. Tuna haya. Huyu anaondoka. Anafanya kazi zake ndani vizuri, anamwagia maua, anafanya hivi, anapiga dawa, anafanya hivi, anakwenda kwenye swimming pool, anafanya usafi, kila kitu, hapigwi pigwi kelele. Kwa hiyo ninachokipenda kwake ni nini? Ni ule utendaji wake wa kazi mzuri. Nilimweka mlokole nikamkuta kwenye swimming pool, anasoma Biblia ndani ya swimming pool. Ah, sema amina bwana. Walokole wana shida je. Kaifungua Biblia yuko ndani ya swimming pool. Musa alifanyaje atembee juu? Kaambia haya majaribio katafute huko, nenda Coco Beach. Sema amina. Sema amina tena. Hey, kazi tena na ulokole, kazi na dini, kazi na kujuana. Tusiwape watu kazi tunaowajua, watu wafanya vizuri, wanaita mazoea na kufundisha maisha.
Yeah. Amen.
Na ukimuona okay, mjaribu ili tuondoe lawama, si ndio? Simamia. Tunakuangalia duka hilo hapo, milioni 100 hiyo hapo mtaji. Tunakuangalia huko TikTok live. Wateja wanakuja au huko live huko. Nani huyo? Debora. Unasemaje lipsi zako nzuri jamaa? Asante mwaya. Mteja anakuja huko anaingia. Naomba simenti 5. Hakuna. Nenda huko mbele. Yuko busy, kuna kitu kinamkeep busy. Ndio maana Watanzania mwanzoni walikuwa wanaenda Kenya kuchukua walimu. Watu wanataka userious biashara zao. Wana sisi tumesoma hapa, tupo, hamko serious, mnajivuta. Watu wanataka speed na biashara, watu wako busy, watu wanatafuta hela kwa haraka. Kujivutavuta watu hawataki. Wanavuka Kenya, wanawachukua walimu, wanawaleta kwenye shule zao. Wana Kenya wanawachukua manager, wanawaleta kwenye mabiashara yao, kwenye makampuni yao. Mtu anaenda kuchukua manager South Africa asimamie kampuni yake. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu unataka uwe tajiri, ni lazima utafute fursa nje ya nini? Ya ualimu. Kwa sababu mshahara wa mwalimu unajulikana, huwezi kutoboa kimaisha. Una ada hapo, una watoto, una mama, una mke, una familia, unakula, kuna umeme, kuna feni, kuna kila kitu, kuna kodi za serikali, kodi za majengo, kuna DAWASCO, sijui kuna kila kitu. Utoweza, kuna usafiri, utoweza. Kuna kuumwa, kuna harusi, kuna vitu ni vingi. Sasa utawezaje mwalimu, uwe wa sekondari, uwe mwalimu wa shule ya msingi, kufanikiwa katika maisha kupitia mshahara huo? Kwa ni lazima ujiongeze, ufanye vitu nje na nini? Na mshahara wako. Na hivyo vitu utakavyovifanya sio vitu vya kufuatilia, ni vitu ambavyo Tunaita biashara zinazoweza kujisimamia.
Yeah.
Biashara zinazoweza kujisimamia.
Kujisimama.
Kwa mfano mabati. Kwa mfano hardware. Ina hela sana hardware. Lakini sio biashara inayooza. Inaweza ikakata miezi mitatu. Hutaki kununua nondo, nondo inaweza ikakata miezi mitatu, haiozi nondo. Ni biashara zinazojisimamia. Kwamba hata miezi mitatu nisipotokea dukani ndakuta mahesabu kwenye daftari. Lakini shamba ni kitu kinahitaji kufanyaje? Kufuatiliwa. Shamba, kuliandaa shamba, kuwafuatilia watendaji wako wa shamba, kuandaa mbolea, ni kitu gani kinatakiwa pale shamba, wasimamizi ni wapi, maji yana uhakika gani, mashine, mabomba, mipira, emergency ya mabomba wanapasukaga, emergency ya mipira inaisha, emergency ya mashine inaweza ikasumbua, maana wanaroga hadi mashine kule shamba. Mimi nimeenda shamba kule wakati fulani na mashine, tumenunua mashine milioni 2 pale Kariakoo. Mashine kubwa hivi. Tumefika shamba, anasema bosi, ambie vipi nani mtaalamu kaifanyia kazi? Yaani hadi mashine inabidi aje mganga aisuke mashine, aipike. Maisha haya sio yale mama kama unavyofikiria wewe. Mwambie mwenzio kila kitu kinapikwa.
Kila kitu kinapikwa.
Muulize wewe umepikwa au unapikwa?
Wewe umepikwa au unapikwa?
Maana kuna kupikwa na kujipika. Mashine, watu wanaroga mashine. Kwa hiyo nikagundua ndio maana magari ya watu barabarani yanafanyaje kila siku mabovu. Unanunua basi ya daladala, unanunua kenta ya biashara, fuso kila siku ni mbovu. Kumbe watu wanapuliza kwenye mashine liharibike kila siku, kila siku kwa fundi. Kila kitu kinatengenezwa, kila kitu kinapikwa. Hawanunui mayutong yao yale kutoka China, hayafiki tu hapa, yanaingia barabarani, yanapelekwaga kwenye masehemu yao huko, yanaanza kukaangwa. Wewe unapotaka kufungua biashara unafanya nini? Ni hivi tu mbele. Ndio maana mnaangukia pua. Nafundisha favor.
Amen.
Hii favor ije kwako leo.
I receive, I receive.
Apokee, ije kwako leo.
I receive, I receive.
Favor ni kitu muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu, unataka kufanikiwa, fanya vitu nje na nini? Na ualimu. Matajiri wengi hawana nini? Hawapo chini ya vifungo. Huwezi kuwa tajiri chini ya kifungo. Ni sawa sawa usikie bwana huyu ni komando wa jeshi tajiri. Sitajiuliza imekuwaje? Komando wa jeshi tajiri kivipi? Tutajiuliza kivipi? Kivipi huyu ni komando wa jeshi afu tajiri? Kivipi? Sababu akipokea mshahara anaanza kulipa, anaanza kulipa, anaanza kulipa, anaanza kulipa, anabaki na kidogo. Sasa imekuwaje awe tajiri? Kwa ili huyu komando wa jeshi awe tajiri wa JWTZ, maana lazima afanye kitu nje na nini? Na ukomando wake, nje na uafisa wake, afungue miradi, sawa sawa, ajibane kwamba mwaka mzima nitakuwa natoa kwenye mshahara wangu hela ya kula mimi na familia yangu, na focus nipate milioni 90 au nipate milioni 50 au 30, alafu hii 30 nianzishe project nje na nini? Na uafisa.
Amen.
Kwa hiyo ile project itaanza kujiendesha, yeye anakuwa anasimamia tu mwisho wa mwezi au kila wiki akitoka kambini. Kwa hiyo kule mambo yanakwenda na huku ni afisa ananyoka, si ndio? Kule mambo yanakwenda huku ni afisa. Kwa anajikuta project yake inafanyaje? Inapanda, inakuwa kubwa. Hapo ni rahisi huyu komando kufanyaje? Kufanikiwa kimaisha kwa ngazi ya juu. Makofi kwa ajili ya IPM.
Amen.
Sasa favor, kibali, viko vibali vina aina. Kuna kibali kisichozuilika. Kuna favor tunaita favor of all nations. Hivi joto limezidi eh?
Hali ya hewa imezidi, eh? Okay. Juzi tulikuwa tunaenda Kibaha, namwambia Kodia, mbona gari haitoi AC? Kwa sababu ilikuwa mchana. Ilipofika jioni naona nikamwambia zima. Afikia hali ya hewa kidogo. Okay. Kuna aina za vibali. Kuna kibali kisichozuilika. Kuna favor, kuna kibali cha biashara, kuna kibali cha kazini, kuna kibali cha siasa, tunaita kibali cha uongozi. Kuna aina mbalimbali za vibali. Alafu kuna kibali tunaita favor of all nations. Favor of all nations.
All nations.
Hiyo nations unaweka S mwisho. Nations, ES, NS, so ES, NS, nations, mataifa, ma, so taifa, ma. Favor of all nations. So hivi vibali vinafanya kazi katika namna tofauti. Kuna wahubiri hawana haja ya kutumia nguvu kujulikana. Yaani ukienda Kongo unasikia habari zake. Ukienda Marekani unasikia habari zake. Ukienda Kenya unasikia tunamjua huyo. Yaani hatumii nguvu kwa sababu ana kibali cha favor of all nations. Na kukabidhi hichi kibali leo katika jina la Yesu.
I receive, I receive.
Hichi ni kibali kikubwa sana. Favor. Unahitaji sana wewe kibali. Favor of all nations, hiki kibali cha mataifa. Kama Mungu amekupa nyota, tunaita nyota ya movement. Nyota ya movement ni nyota pia, mfanya biashara lazima awe na nyota ya movement. Wafanya biashara wengi wamefungwa kwenye nini? Kwenye kumove from one place to another. Huwezi wewe kuwa mfanya biashara utembei, passport huna, immigration unapajua, unasema mimi niende wapi? Utakufa masikini. Nenda immigration kachukue passport. Sawa sawa.
Amen.
Nenda immigration kachukue passport. Sasa wewe ni Mtanzania wa wapi? Umetoka Mbwinde au umetoka wapi? Kachukue passport uwe nayo. Mungu afanyi kazi na watu ambao hawako tayari. Anasema anatafuta mtu aliye tayari. Ukiiwaza safari itakuja tu. Ukiiwaza safari itakuja. Na ukiyawaza mapenzi hata kama hujayafanya utayaota. Weka kitu kichwani mpaka Mungu mwenyewe ajue huyu anakitaka. Sema amina.
Amen.
Vitu huwa vinaendana. Vitu huwa vinafanana. Hata majina na maana. Hata majina na maana. Usimwite mwanao usiku. Tabakwa kulikuwa usiku. Sema amina mtu wa Mungu.
Amen.
I I E I B R A H I M, Ibrahim. Unamfahamu Ibrahim? Ni nani? Yeye mwenyewe.
Prophesy.
Sasa huyu jina lake Ibra. Mnajua tabia za Ibrahim? Ni baba wa imani.
Yeah.
Mnajua tabia za Ibrahim?
Yes.
Alikuwa mfanya biashara. Anaenda kujipachika benki. Lazima ujue hivi vitu. Unaitwa furaha, unaitwa happy. Kila siku ni kilio tu. Sasa wewe ni happy, kabadilishe. Jiite cha usiku. Yaani ukiitwa happy, maana yake wewe ni tumaini kwa watu wengi. Ukiitwa happy, maana yake unatakiwa kwanza uwe ni binti au mwanamke ambaye wanawake wengi wanahitaji faraja kutoka kwako. Mungu anaweka nini? Anaweka tumaini. Yaani Mungu anaweka tumaini ndani yako ambalo sio lako peke yako na la wengine.
Amen.
Sisi tuna mahappy wanaojua kulia tu. Wanalia wanalizwa kimapenzi, wanalizwa ni kulia tu.
Yesu huyu happy kweli huyu, walikosea huyu. Jina lako lina maana, sio topic hiyo. Hiyo sio topic. Sasa sijui unaitwa nani? Kasongo sijui. Unaitwa Kasongo utajijua. Jiulize, mwambie mwenzio unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Muangalie usoni, mwambie unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Unaitwa Lilian. Lilian ni famous. Ukiitwa Lilian lazima uwe maarufu. Lilian ni jina, lazima uwe maarufu. Lakini Lilian wana changamoto ya matumbo, kuzaa. Lakini Mungu waleta duniani wakina Lilian kwa ajili ya mambo makubwa. Lilian ni kama mkombozi, wanaitwa kama wakombozi. Ni wenye faraja na ni wenye upendo pia, lakini wana hasira. Wana hasira za mbogo, anaweza akakutoa sikio zikipanda. Mimi simtaji mtu, mimi nafundisha tu. Sema amina.
Amina.
Nasema oh, unaanza Mtu anaitwa Light lakini huwezi kumuona kanisani. Alipojifisha anajua yeye. Sema amina.
Amen.
Unajiuliza hii ni light ipi? Kwa sababu vitu vingine Mungu amewapa, ila nyinyi wenyewe ndio mnafanyaje? Mnajididimiza wenyewe chini. Ndaonekana kimbelembele. Haya, bakia kwenye kona huko. Unaitwa Nicholas. Tupige makofi kwanza kwa ajili ya hilo jina. Kwanza Nicholas ni nyota namba 1. Unaweza ukawa kiongozi. Ndio maana kuna marais wengi wanaitwa nani? Nicholas. Nenda kasachi uone. Mtu Nicholas ni nani? Hata Marekani ishaikuwa na rais, si ndio? Wale wa zamani, weka search kasatafute. Kina Nicholas ni leadership, ni viongozi wakubwa wa serikali. Wewe unaweza kukuta Nicholas haeleweki. Ni yeye mwenyewe, sio Mungu, yeye mwenyewe. Juliet. Nani ni Juliet? Hakuna. Unaniangalia nini? Kwani mimi ndo nimekupa jina? Si ndi mzazi wako? Jina lina mata. Sema amen.
Amen.
Kila mtu mwenye jina lake lina maana, jina lina maana. Isaac. Si ndio? Maana yake Sara akafanyaje? Akacheka. Ni kicheko. Kwa ukimuita mtoto Isaac, maana yake umuita kicheko. Ni muujiza. Ukimuita mtoto Isaac, maana yake akina Isaac ni miujiza. Wana tabia zao. Sizisemi. Sema amina. Unaitwa Mramba. Lazima utulambe tu. Unaitwa Makumbi. Sasa mengine ni mazuri, lakini kwa sababu yametafsiriwa kwa lugha ndio inatuletea nini? Mitihani. Sema amina.
Amina.
Unaitwa Ana. Bonge la jina hilo Ana. Lakini lina maana gani? Unaliishije? Tuseme wote favor.
Favor.
Safi. Kibali ni kitu muhimu katika maisha. Lakini kuna aina za vibali. Kwa unapotaka kufanya jambo duniani, lazima umwambie Mungu, hili jambo ninalokwenda kulifanya nahitaji kibali hiki kwa sababu ya hiki. Amen.
Amen.
Kuna kibali cha wakuu. Unakwenda kwenye ofisi ya serikali, Mungu naomba hela. Sasa unaenda kuchukua hela kule. Kule uendi kwa ajili ya hela.
Kule unaenda kwa ajili ya barua zako zikubalike, barua zako zipite, barua zako zieleweke. Unalolifuata kwenye ofisi ya serikali lipate kibali. Kwa hiyo Mungu, ninaomba in the name of Jesus, malaika wa kibali atembee na mimi huku ninapokwenda. Unafika pale kila mmoja njoo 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 njoo, we hafu hatujasoma. Wanakufananisha wamesoma na wewe, wanakufananisha wamekuona kwenye TV, wanakufananisha everywhere. Kwa nini? Kwa sababu hujaenda peke yako, umetembea na malaika wa kibali.
Yes.
Usiondoke bila huyu malaika kutembea na wewe leo.
I receive, I receive.
Nasema huyu malaika atembee na wewe leo.
I receive.
So huyu ni malaika wa kibali.
Yeah.
Kuna malaika wa kibali cha biashara. Kuna malaika wa kibali cha uchumi. Ule wenzetu wanaita nini? Wanaita chuma ulete. Huyu wetu sisi ni tofauti na wakule. Huyu analazimisha watu wanunue bidhaa yako. Huwezi kufanya biashara kama una kiumbe kinacholazimisha watu wanunue biashara yako. Huwezi. Ndio maana makampuni mengi duniani yanaamua kuingia chini ya nini? Ya mwamvuli wa Freemason ili mambo yao yawe salama. Kwa kampuni zao hazifi, sheri zao hazifi, shughuli zao hazifi, kwa sababu wako chini ya mwamvuli. Uimbaji wao haufi, usanii wao haufi. Nenda Ulaya uone kama kuna msanii kapotea kule kule. Nenda walio chini ya yule jamaa. Na kule ni 90%. Wote ni maarufu na hawapotei. Wote ni maarufu wana maisha. Wote ni maarufu ni matajiri. Huku nyimbo inatoka leo inaisha leo. Yaani wasanii wetu wanaogopa nyimbo isitoke afu katokea msiba. Sema amina.
Amen.
Wasanii wetu hao wanaogopa, mwanangu imetokea nyimbo afu imetoka kafa bwana, kuna mkubwa kafa wa serikali. Maana yake hii nyimbo imefanyaje? Imebuma. Kule hakuna afe yeyote ile nyimbo itakuwepo. Nyimbo zinaishi mpaka leo. Maroho hayo yamewekwa kwenye nyimbo. Nyimbo zinaishi hadi leo. La kwanza, hawatungi wao hizo nyimbo, wanatungiwa. Watunzi wa nyimbo za Ulaya sio wao, ni wafuasi wa nini? Wa ibilisi wanatunga. Nenda maneno haya hapa. So yale maneno yanakuwa yana nguvu, yana ushawishi wa kulazimisha usikilize. Sisi biashara zetu ziko chini ya nani? Niliwatesti tu kwenye Facebook nikawaambia hivi, hatulindwi na damu ya Yesu. Uliona? Uliona sasa kwenye comment pale? Kwenye Facebook. Hatulindwi na damu ya Yesu, tunalindwa na nini? Na malaika. Angalia uelewa sasa wa watu vile. Tu, yani sisi bado hatujui Biblia hii, hatujui. Sijui tunaisomaje. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi za nani? Za wanadamu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Unapanda bodaboda shwa, namwagia damu bodaboda shwa, namwagia mbele kwenye kifua shwa, namwagia kwenye mgongo shwa. Unafika bondeni anakuvunja miguu. Kwa sababu hamjui kuomba ipasavyo. Yesu alipojaribiwa Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Walishuka nani pale?
Malaika.
Wakafanyaje?
Hudumia.
Wakamuhudumia. Nisomee Bwana Zaburi 34, nisomee Zaburi 34. Weka 7 tuone. Kuna wokovu tumekremu. Hatuelewi sisi tuna kremu. Huwezi kutembea bila viumbe. Wenzio wana majini na sisi tuna malaika ila hatuwatumii. Tunasema ni damu ya Yesu inatulinda damu. Damu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Full stop.
Yes.
Kwa lazima ujue namna ya kutumia vitu. Amina.
Amen.
Kuna malaika anaitwa malaika wa joto. Huyo akishuka hata mwashe hisi zote ni joto. Kuna malaika wa vipigo. Kuna malaika wa vita.
Haya yote ni matumizi ya Mungu, lakini tufundishwe vizuri tuyaelewe. Soma andiko.
Inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo,
Malaika nani wewe?
wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ufanya nini? Ili? Unasikia? Unasikia? Unajua kituo? Kituo ni wale maafisa usalama Ikulu pale wametulia na mjegeje. Wewe na sijawahi kuona wakicheka wale. Napita sana pale kwenye harakati zangu. Sijawahi kumuona mtu anacheka pale. Wapo tu hivi. Jicho linazunguka hivi. Ukigeuka yuko mwingine na mjegeja. Ukigeuka mwingine yuko huko na mashine. Wengine wanafagia nao siwaamini wale. Ufagie tu Ikulu. Na wewe jiongeze, sema amina.
Amina.
Nao siwaamini nao. Pako salama ni Ikulu pale. Wamefanya kituo. Nini maana ya kituo? Maana yake kuna wakati huwa wanafanyaje? Wanaondoka. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Wanabadilishana zamu.
Yes.
Jamani, sasa wale maafisa ambao wako Ikulu wataondoka saa 10 labda jioni au saa 10 usiku. Saa 10 usiku wanaingia wengine. Kwa hawa wanaondoka, hawa wanafanya kituo. Kwa hiyo sisi wanadamu tuliomwamini Mungu, wako malaika ambao huwa wanafanya kituo kutulinda.
Amen.
Hilo fundisho limekaa vizuri?
Yes.
Rudia hilo andiko.
Inasema kwamba malaika wa Bwana
Malaika wa Bwana hufanya kituo.
hufanya kituo akiwazungukia, wazungukia, wazungukia.
Ngoja, aki. Kwa hiyo wao wakituma majini, wao na malaika wa Bwana.
Oh yes.
Sasa hilo hamfundishwi, mmeng'ang'ania damu. Ndio maana umeokoka, unaamka asubuhi una matope, watakulimisha sana wewe. Kwa sababu hamjui kutumia. Na wao wapo tu malaika wanasubiri oda, hawaipati oda. Wapo. Wapo. Baba, katika jina la Yesu, nasafiri na kwenda Mwanza, malaika wako, halo, malaika wako kule mbele anasema huwatuma malaika watangulie.
Amen.
Malaika wa Bwana watangulie. Malaika wa Bwana wanafanya nini? Wanafanya kituo, kwamba mimi siondoki, namlinda huyu mtumishi wa Mungu. Wakizunguka, ukienda Kariakoo wako na wewe, ukirudi Sinza wako na wewe, ukienda Kahama wako na wewe, umeingia pale Marangu Mtoni wako na wewe, kila unapokwenda wapo na wewe. Unapata matatizo kwa sababu ufanyaje? Utembei nao, waite kwamba kuanzia leo natembea na malaika wa Bwana.
Amen.
Sasa hilo nalo wananipinga, wanasema sisi tunalindwa na nguvu ya Bwana. Nguvu ipi? Malaika kwani ni wa shetani? Ni wa Mungu pia. Kulindwa, wewe unalindwa na askari, wale ni askari. Sawa sawa.
Amen.
Wale ni nani?
Askari.
Askari. Rudia hilo andiko kwa mara ya mwisho.
Inasema kwamba malaika wa Bwana
Malaika wa Bwana hufanya kituo, yani kama kuna kituo cha polisi na wao pia wanafanya kituo kwako.
hufanya kituo. Yes.
Wafanye leo.
Amen.
Hufanya kituo. Akifanyaje?
Akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Akiwazungukia wanani? Wamchao, na kufanyaje? Kuwaokoa. Kwa hiyo ikitokea hatari inakuokoa damu ya Yesu au malaika?
Malaika.
Anajua hapa nilichogundua, fundisho hilo limefundishwa, watu wamefundishwa toka wakiwa wadogo. Kwa hiyo wako tayari watu waipinge hadi Biblia ili kuyalinda mafundisho yao, mapokeo.
Yeah, mapokeo.
Kwa sababu mimi sio Qur'an nasoma hiyo, ni Biblia. Sio Biblia, sio IPM version hiyo. Ni King James hiyo.
Lakini watu wako tayari kupinga ili mradi waonekane wako sawa. Wataonekanaje? Miaka 40 wanafundisha tunalindwa na damu. Mimi siamini tunalindwa na damu. Siamini. Damu ina kazi hii moja kwa ajili ya dhambi za nani?
Za wanadamu.
Za wanadamu. Tumesafishwa kwa damu. Tumeokolewa kwa damu. Yesu alikufa msalabani akamwaga damu yake kwa ajili ya dhambi za nani? Za wanadamu. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona.
Tumepona.
Sasa issue ya dhambi sio ulinzi. Ulinzi ni malaika.
Amen.
Malaika wa Bwana watembee na wewe kuanzia leo.
I receive, I receive.
Kwa hiyo kabla sijatoka nyumbani, Father in the name of Jesus, naomba malaika wako waende na mimi. Naenda kufanya shopping ya biashara yangu. Malaika wa ushawishi. Malaika wa ushawishi kule wanaita hasiri. Kuna majini wa ushawishi. Gari utakuwa ununue milioni 30, ngoma inashuka mpaka 23. Ukiondoka jamaa akili inarudi. Hii mimi nimefanya nini hapa? Mama mmoja alikuja hapa anauza kiwanja chake Mwananyamala. Kilikuwa kiuziki, amekaa miaka 4 kiuziki. Akaambiwa kuna jamaa yuko pale Salasala, nenda usimwangalie umri wake, mashavu hayajashuka bado. Wewe msikilize anachokwambia. Sema amina.
Amen.
Wakati mwingine mganga wa kweli hana watu wengi sana. Acha kuclaim maisha. Sema amina.
Amen.
Unajua nyinyi mnadanganywa na vitu. Nikamwombea. Ama unauza shilingi ngapi? Alikuwa anauza milioni 600. Nikamwambia haya. Kauze bilioni 1.2. Bilioni 1.2. Akaja mchungaji mmoja kutoka Nigeria. Akakichukua hicho kiwanja. Pesa ile ile nilomwambia. Lakini mimi sikumwambia yeye. Mimi niliwaambia malaika wa nini? Wa ushawishi. Nendeni mkashawishi watu wanunue hicho kiwanja kwa pesa hiyo bila maswali. Kwa hiyo biashara za wenzetu wanaotumia giza wana malaika.
Amen.
Wale wana majini. Wewe huwezi kumpinga jini akikwambia twende hivi, unaenda. Kwa sababu jini ana uwezo wa kufumba na kufumbua akawa Marekani. Mchawi anatumia dakika 4 tu kufika Sumbawanga, 4 kutoka hapa. Kapande huko SGR ujicheleweshe. They have power. Wana nguvu zao. Kwa unashangaa wenzetu linatumwa jini, nenda kwa yule binti, mshawishi hadi aache kanisa. Bwana mme wake yuko vizuri kiuchumi, mshawishi hadi ile ndoa tunaita majini ya mafarakano yanatumwa kwenye familia, kafarakanishe ile familia. Unaanza kumtukana mme wako, hafai, huyu sio mwanaume, amenishikia kisu. Yule mdudu kama yuko strong katika imani, hana Roho Mtakatifu, hajajazwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi mtu yeyote kuvamiwa. Alivamiwa Petro. Wewe unamzidi nini Petro bana? Wewe unakula ugali na maharage kila siku, unamzidi nini Petro? Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wewe unamzidi nini Petro? Petro alivamiwa mpaka Yesu akamwambia rudi nyuma wewe shetani. Yani Yesu kaliona shetani zima zima ndani ya nani? Ndani ya Petro. Anambia rudi nyuma. Rudi nyuma shetani. Petro anashangaa, ajui Petro kavamiwa. Alikuja papo bawa hapa, watu wakaliwa sana. Unaamka tu asubuhi unakuta mayai. Tulipona tuliokuwa na Mungu. Na mimi nilikuwa Kenya, nikasema nasubiri kwanza nifanyie kwanza maombi huku huku, sema amina.
Amina.
Watu waliliwa sana Tabata kule. Shughulikiwa ambao walikuwa hawana Yesu. Hakuna spirit inayoweza kukuingia kama una Roho Mtakatifu ndani. Sawa?
Amen.
Hakuna jini anaweza kukuvamia wewe akaingia ndani yako kama una nani? Una Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu anatawala. Anatawala. Ndio maana maandiko anasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote. Linda moyo wako.
Linda amani yako. Usikubali mtu aiharibu amani. Naongea na mtu hapa leo.
Amen.
Pokea kibali Bwana leo.
I receive.
Tafuta amani. Tafuta mwanaume anayekupenda. Tafuta mwanaume anayekupenda. Usitafute mwanaume anayependwa na watu. Tafuta mwanaume unayempenda wewe. Tafuta mwanamke bro unayempenda. Usitafute mwanamke anayependwa na rafiki zako. Mtafute mwanamke unayempenda wewe. Na tukifanya hivi itakuwa maana halisi ya ndoa. Ndoa nyingi 70% hatuwapendi wanawake wetu, wanawapenda watu wengine. Kwa sisi tunaishi nao kwa sababu baba alikwambia mwanamke huyu wa kijijini kwetu, nimekaa na baba yake ni rafiki yangu, tunajuana, tumesoma shule moja, tulikuwa JKT wote, oa pale. Kwa unaingia kwenye maamuzi ya mtu usiyempenda. Usifanye hiyo mistake katika maisha yako. Kwa hiyo wenzetu wanatumia majini yafanye mambo. Roho ya kufarakana inaingia kwenye nini? Kwenye familia. Unashangaa mwanamke hakutaki, unaongea lugha zote hakuelewi. Una hela? Hapana, sio kila mtu ana hela, wengine wana maisha. Na wala huyo mwanamke mwanzoni hakukufuata kwa sababu una hela, alikuwa amekupenda kweli, lakini kwa sababu hakuwa na nguvu ya Mungu ya kutosha ndani yake, roho ya mafarakano ikatumwa. Unajiuliza, nimemwachaje mume wangu? Uelewi. Kila ukimwangalia huelewi nimemwachaje. Nimemwachaje mke wangu? Kila ukimwangalia huelewi. Jamii inashangaa, huyu kamwachaje? Kaingiwa na nini? Mbona walikuwa sawa wote? Kumbe katumwa jini kuingia kwenye familia ili familia zisambaratishe. Unashangaa. Unaenda kwa mwanamke mwingine, unamuoa mwanamke mwingine, unazaa watoto. Maisha yako yanaharibika yote. Ukishafilisika akili inarudi. Hivi nilifanyaga kitu gani? Roho ya mafarakano inaweza ikatumwa ofisini. Ofisi nzima, majini yakaongoza ofisi. Kwamba mchukieni huyu aondoke kwenye hiyo ofisi. Roho ya mafarakano inaweza ikatumwa kwa watoto wakachukiana, au watoto wakakuchukia baba mpaka wajiuliza, hivi hao ni watoto wangu, niliwatoa kwenye kiuno changu au ni nini? Roho ya mafarakano. Wanatumia majini wa mafarakano. Wanapokwenda kufanya uchaguzi, sio Tanzania, nchi jirani, huwa wanatumia viumbe to convince people. Zinatumwa spirit kwenye kijiji kizima, linatumwa jina. Halitengenezi duka, anatengenezwa mtu mwenye duka. Haitengenezwi, hazitengenezwi bidhaa, linatengenezwa jina la bidhaa. Sijui naeleweka?
Amen.
Wewe sasa hivi ukikamatwa, si ndio? Alafu ukasema mimi ni mtoto wa IPM. Jaribu siku moja. Utanielewa namaanisha nini. Sawa? Ushawahi kujaribu ni mzee? Ushawahi kujaribu ni? Ushanielewa? Wewe jaribu tu. Kuna uba mmoja alikuwa uba. Mimi nikapanda siku moja uba yake. Sasa kabla hajafika nyumbani tukasimamishwa. Ulivyosimamishwa, shusha kioo, IPM kwema. Nikamwambia kwema afande. Uko humu leo? Nikamwambia niko na dogo wangu. Basi sawa bwana. Majukumu mema. Huyo tukaondoka. Hey, dogo bwana anasema kaka yake. Kila akipigwa mkono. Mtoto muudi yule. Kila nashukuru uba imeondoka. Kila akipigwa mkono dogo anasema mimi IPM kakaangu. Sasa alishokuja kuua zaidi, akawa anapiga kazi mpaka usiku. Akipigwa mkono tu, kaangu IPM. Sasa hiyo ni 9, 10. Kuna jamaa anaitwa Pastor Niki.
Yeye akipigwa mkono, siku moja akaniomba sana picha hapa, naomba tupige picha tukiwa madhabahuni pamoja. Sielewi anamaanisha nini. Sasa ni mwanangu wa kiroho nakataa. Sawa, njoo Niki. Akajivimbisha hivi, katulia hivi. Sasa mimi sinajua ni mwanangu, mimi nikavimba kiutu uzima utu uzima. Baba ikapigwa picha. Ha? Kaiweka. Akipigwa tu mkono. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia juu ya nini? Linatengenezwa jina.
Yes.
Sawa? Sio jengo, nini?
Jina.
Jina. Kwamba jamani askofu mkuu, si ndio, wa makanisa fulani atakuwa mkoa fulani. Naelewa vizuri? Watu hawa. Jamani, Mwamposa mtumishi wa Bwana burudoza atakuwa Kahama. Watu wapo Kahama. Wakifika Kahama wamkuti Mwamposa. Bwana waongo bwana, somo yeye bwana. Tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio maana katika huduma usianzishe huduma kuwaleta watu maarufu kwenye huduma eti watu wakae kwenye hiyo huduma. Inabidi watu wakuzoee wewe. Usianzishe biashara kwa mgongo wa biashara nyingine eti watu wanunue biashara kwa sababu ya mgongo wa biashara ile. Anzisha project yako, watu wakuzoee wewe, watu wakujue wewe, watu wakuelewe wewe, wakule wewe, wakupende wewe. Hao ndo watu wako.
Amen.
Kwa siku nikimuita mtumishi wa Mungu hapa, anakuja tu kusalimia. So aje hapa eti watu wajae, hapana. Jina lake linabaki pale pale. Wahubiri hawajuagi hicho kitu. Wahubiri hawajuagi hicho kitu. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, jina lako kuanzia leo liwe na kibali.
Yes. I receive, I receive.
Jina lako liwe na kibali kuanzia leo.
I receive.
Nasema jina lako liwe na kibali kuanzia leo.
I receive.
Popote litakaposomwa jina lako, kibali kikaonekane.
Yes. I receive.
Kibali kikaonekane.
I receive.
Narudia tena, kibali kikaonekane.
I receive.
Narudia, kibali kikaonekane.
I receive.
Kibali cha kimataifa, kibali cha biashara, kibali cha afya, kibali cha kwenda mbali, kibali cha kampuni, kibali.
Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. I receive.
Pokea kibali mama yangu, in the name of Jesus.
Yes.
Kibali kikaonekane kwako.
I receive.
Haunielewi kibali? Hawanielewa.
I receive.
Nasema kibali kikaonekane kwako.
I receive.
Watu wa Mungu, kibali. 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 Mpaka Oysterbay. Alafu nafika Oysterbay pale nasema jamani, Afande Wambura ameituma hapa nije nionane na OCD. Njoo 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 njoo. Na wewe, yani kuna jina likitajwa tu wepesi unatokea. Ndio hiyo nguvu na iwe kwenye jina lako.
I receive.
Lala tu ane iwe kwako.
I receive.
Kwa kuna nguvu inawekwa ndani ya nini? Ya linatengenezwa jina baba, sio jengo, jina. Kwa sababu mtu anafanyaje? Mtu anatembea.
Ndio.
Ndio maana kuna mtu akifanya biashara Dar es Salaam ana succeed. Akitoka hapa akienda Mwanza hawezi. Anapikwa mtu, sio jengo.
Yeah.
Jengo unaweka tu ulinzi. Anapikwa mtu. Ndio nasikia hii ni sheli ya mimi, kuna sheli siweki mafuta. Na sheli yangu mimi anaijua kodia. Sema amina.
Amen.
Juzi tumeenda kwetu tukaingia kwenye ile sheli nyingine pale Kibaha, roho yangu yani haipo ya. Yaani nina sheli yangu. Nimejithibiti, yani ndio na unaona uchawi ulivyo na nguvu mpaka naiona yangu. Kwa hiyo na mimi nimepigwa pia. Sema amina.
Amen.
Kuna mabasi pale Ubungo upandi kama alipo. Mimi nimeshaona mtu anaahirisha safari yake, kama haipo hiyo basi naomba ya usiku. Yuko tayari asafiri usiku.
Anarudi nyumbani, basi yake haipo, eti yake. Mi basi zangu hizo ndo basi zangu. Zimetengenezwa jina. Hii basi gani? IPQ Safari. Basi yangu mi fulani. Kama gauni yako, ushanielewa. Mamani, upo? Kama shati yako, ushanielewa? Ndo mabasi rangi yake. Hapandi mtu. Watu wanagoma. Aka basi jina linachukuliwa, jina lile linakwenda kutengenezwa katikati ya bahari. Kwa unajua haya mambo? Mpo tu. Sikubaliki, sikubaliki. Una favor. Lazima uwe na favor. Favor ni mvuto. Kule kwenye uchawi wanaita kibali. Au wanaita nini? Mvuto. Huku tunaita nini? Kibali. Huwezi kwenda bila kibali. Pokea kibali.
I receive.
Kibali ni muhimu mno kwenye jambo lote unalofanya.
Amen. Amen.
Na hakuna mvuto zaidi ya kibali.
Amen.
Roho Mtakatifu sio kibali. Kibali ni kitu kingine. Kibali ni uwezo wa Mungu unaoshawishi, unaolazimisha. Ndio maana ukienda kwa mganga anamwambia andika majina yako hapo. Kwa nini akwambii naiomba nyumba yako? Kwa nini anakuambia andika majina? Ukienda kupigwa wewe wanataka kukulipua. Kwa nini wanatamka jina lake nani? Kwa nini wanaomba majina? Anatengenezwa mtu kwa jina na anaharibiwa mtu kwa jina.
Yeah.
Sema hayo maneno.
Anatengenezwa mtu kwa jina na anaharibiwa kwa jina.
Sijasikia vizuri.
Anatengenezwa mtu kwa jina na anaharibiwa kwa jina.
Kama wewe uniamini, tulia kwenye hicho kitu miezi mitatu.
Yes. Amen.
Alafu utaona uchumi wako utakavyokuwa.
I receive.
Au nielewi, huwezi kupokea hivyo.
Oh yes.
Nasema tulia miezi mitatu kuanzia leo. Anza kuhesabu kuanzia leo.
Ndio. Oh yes.
Ndani ya miezi mitatu utaona uchumi wako unavyokuwa.
I receive.
Kwa sababu nitalipata jina lako na nitaliweka katika maombi.
Ndio.
Na nitajua kibali cha kwenye jina kinatembea na malaika anaitwa Malaika Samuel.
Yes. Yes.
Ulikuwa unajua kuna malaika anaitwa Samuel? Sema Samuel.
Samuel.
Huyo ni jina la malaika. Huyo ni malaika wa majina. Jina lako linatakiwa lifike kwa Mheshimiwa Rais. Kuna makarabashi pale ya kesi zaidi ya 800. Anachokifanya malaika Samuel, anachukua faili lako anaweka juu. Mheshimiwa Rais akifika, nyie hamjawahi kusikia faili imepotea mahakamani?
Tumesikia.
Hujasikia? Uko Zambia wewe.
Tumesikia.
Usinichoshe mimi hapa. Unafikiri mimi naongea naropoka hapa? Watu wazima wananielewa haswa. Sema amina.
Amen.
Faili limepotea mahakamani. Anatumwa jini alikisasi. Huyo ni mwizi, jini mwizi. Akifika pale anatafuta tata, ni sekunde tu faili kachukua. Watu hawaoni. Kuna jini anaitwa jini wa hofu. Min shari alwaswas alkhannas. Anatumwa jini wa hofu. Unafika mahakamani, jitetee, unaanza kulia, unamcheka hakimu, ufungu wewe.
Unafungwa.
Unapigwa jini la confusion, la kuchanganyikiwa. Unakwenda kwenye interview. Haya, tuelezee, what is your name? Hey, wewe unamcheka anayekufanyia interview. Express yourself. Express. You know me, she. What I know is, you know me, I need job here, and I think we can operate together because I know myself. I'm not serious, but if you need to give me that job, you can give. But I think don't ask a question like it's stupid. I'm smart girl. My name is Light. Kabakia hivi kama zezeta, yuko hivi kaganda. Anaongozwa, akashatupiwa jini.
La confusion. Ndio maana watu wengi wanakwenda kuomba kazi wanakosa. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda kuomba kazi wanakutupia balaa. Tunajua amemaliza chuo anatafuta kazi, wanakutupia hilo jini.
Yeah.
Baba, nakupa kibali leo bure bure.
I receive, I receive.
Wengine mko hapa mna kibali cha kukutana na watu wakubwa, unakutana na watu mashuhuri, mnapanga mambo mazito, mkitoka hapo hawapokei simu zenu, hawataki hata kuwaona, na hata mkijibu, mkituma message wanasoma message hawajibu.
Yeah.
Kibali. Una kibali, riziki yako inakwepeshwa, riziki yako inapelekwa kwa watu wengine. Jumapili leo ni mwisho.
Amen.
Ibada, unielewe, ibada leo ni mwisho.
Yes.
Nyosha mikono miwili, sema napokea.
Napokea.
Kuna kitu tunaita kinyesi cha fisi kwenye uchawi. Alafu kuna sura ya kinyago, wana exchange, unavalishwa. Alafu ndo unakwenda kuomba interview, umevalishwa sura ya bibi. Unafika pale bosi anasema hivi, huyu dada ndo nimweke kuwa secretary? Anakuuliza umesema una miaka mingapi? Yaani sasa yeye anavyokuona na miaka 70. Yaani yeye anavyosikia na anavyokuona nina miaka 70. Lakini wewe unajiona no. Hivi eh? Bosi nina miaka 23. Yaani wewe unajiona una miaka, unasema nina miaka, yeye anakuona nina miaka 70. Yaani yeye anavyokuona anakuona mzee, wewe unajiona kijana, kumbe kuna watu wamekuvalisha sura nyingine. Kwa hiyo unakosa kibali, unaomba kazi. Mtu anaomba kazi sehemu 100 anakosa zote. Wako watu nakwambia ukweli, wamefanya interview, wame give up, wamekaa nyumbani.
Yes.
Mtu kazunguka na bahasha ile imekuwa ya kaki, imebadilika kuwa nyeusi. Hakuna ofisi hajaingia. Online humo kashafanya kila siku, yuko stationery hii, yuko stationery hii, yuko cyber hii, yuko yani kila kona, mpaka amechoka, anasema nimefanya application zaidi ya 100 nakosa. Kakosa nini? Kibali. Alafu huyu mwenye kibali anaingia ofisini mara moja tu. Ah, kwema, karibu. Nilikuwa nakusubiri, afu wewe utanifaa sana. Hebu nenda moja kwa moja. Anza kazi. Ah, bosi, leo ndo ilikuwa siku ya kwanza nimekuja kuomba hivi mimi ni bosi au wewe ndo bosi? Ah, samahani, ambia ingia kiwandani. Yaani utafanya interview baada ya kuanza kazi. Umeona hicho kibali? Tafute basi nani apokee? Mmeona hicho kibali? Kipokee mama yangu kwa jina la Yesu.
I receive, I receive.
Kibali. Binti mzuri huolewi. Kila mtu anayekuja mnasema roho ya kukataliwa. Sio roho ya kukataliwa, kibali kinaondolewa. Hawa watu wana uwezo wa kukiondoa kibali wakakupa lidudu. Kuna misi mmoja siwezi kumtaja wa mwaka fulani. Huyu misi, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa mtu wa dua dua. Akamwambia nataka nikuoe. Akamwambia hapana, mimi siwezi kuolewa na mganga. Akamwambia utaona. Alimnyoshia kidole alimwambia utaona. Yule misi akipata wanaume wa kumuoa, wakimuingilia, nyoka anatoka. Nyoka akitoka anamng'ata mwanaume. Unarudi
Hapana.
maeneo yenyewe jamani, si inaitwa Ikulu hayo, si ndio?
Ndio.
Maana yake sensitive. Unakijua kichwa cha nyoka? Nyoka tena ang'ate pale. Kwa ilifika hatua hakuna mwanaume aliyekuwa anafanyaje? Anamhitaji, pamoja na uzuri wake, pamoja na umisi wake, pamoja na kila kitu chake. Katupiwa nyoka. Mimi kipindi hicho ndo naanza huduma. Sina hata watu, niko Tabata, sijulikani popote, ananijua Mungu tu. Akaambiwa kuna mchungaji yuko hapo. Kipindi hicho kijana, elewa kijana, miaka zaidi ya 20 huko, kama sio 15 au 16. Niko mwembamba yani. Mweusi. Sema amina.
Amen.
Ni kareti tu hapo, ni kareti kanisani, kareti kanisani. Na sijaishaisha sana, sinichukulie poa. Njoo vizuri.
Sema hamna, kashakuwa bigi hawezi kuruka, njoo. Alipofika tu nikamwangalia, nikamwambia wewe ulitongozwa. Akaanza kulia. Anajua. Akaanza kulia, ndio ulitongozwa wewe. Ana baba, ona huyu mheshimiwa anataka kunioa, ona huyu, wanaume kibao wanataka kumuoa, lakini imefikia hatua yeye mwenyewe anafanyaje? Anaogopa kwa sababu anajua akijaribu tu nyoka anafanyaje? Kashazunguka kote. Nilichojifunza katika maisha, kila mwanadamu ana mtumishi wa Mungu aliyeahidiwa kumkomboa.
Amen.
Nakwambia ukweli, unaweza ukaombewa na watu hata wachungaji 1000, lakini nakwambia kama jinsi ambavyo mama ni mmoja, wewe una mtumishi ambaye Mungu amekuandalia wa kukutoa hapo ulipo.
Amen.
Sio wote, nakwambia, sio wote. Ukikosa amani hapo ondoka. Labda kuna mtumishi wa Mungu ameandaliwa kwa ajili yako. Mimi kuna baba mmoja yuko Mwanza amenifuatilia miaka 4 kwenye laptop, anataka ku make decision ya kutaka mimi niwe baba yake wa kiroho. Miaka 4 ananifuatilia. Unajua mwanaume sio rahisi kukubali, eh? Mwanaume sio rahisi kukubali. Na ni profesa, usisahau ni profesa. Ananifuatilia miaka 4. Miaka 4 ilipoisha akapanda ndege akaja, akapiga magoti akaniambia, IPM, kuanzia leo wewe ndio baba yangu wa kiroho. Sadaka zangu nitatuma kwako, fungu la 10 nitatuma kwako, mchango nitatuma kwako, nitafuata maelekezo yako, nimekusikiliza, roho yangu imeamini wewe ni baba yangu.
Amen.
Anakwambia hata akiwa kanisani kwao kule kwenye mautulivu, yani mzee pale yuko mbele anawaambia sasa ni kwambi aelewi, yani anakwambia yani inakuja sauti yangu tu, inakuja sauti yangu. Akisikiliza kitu inakuja sauti yangu. Ni lazima mtu unayeongozana naye roho yako ifanyeje? Ikubali pia. Usifuate kitu ambacho roho haikupi amani.
Amen.
Ndio maana unaweza kushangaa mtu wanatoka watu Marekani wanakuja hapa. Na tuna mtu yuko kona kwa Mbowe hapo anasumbuliwa na jini kwenye kiuno. Anasema siwezi kwenda pale kwa tapeli. Mtu anatoka, watu wanatoka Kongo, watu wanatoka Burundi, watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Mozambiki, watu wanatoka Australia. Mtu analipa dola 4,000 gharama mpaka afike hapa na mahoteli na kila kitu. Anatumia zaidi ya milioni 8 kuja kumuona IPM mtumishi wa Mungu. Na kuna mtu yuko Mbuyuni hapo, uchumi uko zero. Kwa nini? Yule kaandaliwa na Mungu kwamba wewe atakayekuponya ni yule. Na sisi, na mimi simdisappoint mtu aliyeniamini.
Amen.
Simdisappoint mtu aliyeniamini.
Amen.
Sita kudisappoint brother.
Amen.
Sita kudisappoint mama yangu.
Amen.
Ikiwa Mungu yupo hai na mimi ni mtumishi wake, atakubarikia, atakuinua, atakufanikisha mwanangu.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sita kudisappoint brother.
Yes.
Sita kudisappoint, nakwambia ukweli. Mungu akubariki. Sita kudisappoint. Tunawatafuta watu wanaoweka tumaini kwa Mungu, tunawakosa. Thank you. Tunawakosa. Mtu anatoka hapa anaenda Nigeria, hamjui huyo mganga, hajui masharti yakoje, hajui chochote, anakwenda huko. Usiwe disappointed, usivunjike moyo. Angalia mtu unayemwamini. Haya mambo yanaendana na imani. Ndio maana kuna watu tunaona kwenye jamii, unamwangalia mtumishi, una kweli haya, lakini unakaa kimya kwa sababu ndo watu wake wako pale wanaamini. Ogopa imani kaka. Nabii mmoja nani Malawi huko kawachukua waumini wake anawaosha, wa kiume wa kike, kanawaosha. Unavua nguo unaingia kwenye eneo lake maalum unaoshwa. Hamna cha wanaume, mimi hawezi kushika makalio yangu, siendi. Sema amina wewe.
Amina.
Yaani ushinde kuomba kwa aina zote hadi unishike mimi nakataa. Kataa na wewe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe na akili pia. Nendeni kwenye maombi ila muwe na nini? Muwe na akili pia.
Na akili.
Hakuna maombi ya namna hiyo. Maombi ya kupapasana matiti hayo sio maombi. Huyo anakutaka huyo. Ana mambo ya pididi. Maombi ya kupapasana kweli, yani nifike chini kwa mwanaume mwenzangu tena nivue nguo tena uniogeshe. Na unatulia, tunaona naona tulia mwanaume mwenzangu unatulia. Wewe unajua mtoto anavyoogeshwa.
Hujui mtoto anavyoogeshwa? Mtoto akiogeshwa hujui? Niangalie usoni, neema, maneno. Mtoto anavyoogeshwa hujui? Mama, si mmeogesha watoto? Si mnajua mtoto anavyoogeshwa? Kuna sehemu mkono upiti. Sasa na wewe ni mwanaume unaogeshwa na nabii. Enda bwana huko akuchezee, msinichoshe bibi hapa. Hamuelewi maana yake sasa. Nacheka, chekeni tu, lakini ndio ukweli. Na mtalikumbuka siku moja, sema amin.
Amen.
Dada mmoja ametuma ujumbe jana, asema jamani, naomba na nabii IPM tu, unafundisha vizuri baba, lakini punguza uneno, ukali wa maneno. Unakati naumiza. Yaani unaona kabisa watu hapo wanapididiwa, lakini tufanyaje sasa? Maombi ya kuvua na nguo jamani. Unipapase mimi kwenye kwapa, unanipapasa, unapitisha upako eti mafuta kwenye kwapa, mgongoni huko, unanishushia chini huko. Unaniharibu kisaikolojia, nitaweza kukuangalia usoni mwanamume mwenzako. Hakuna maombi ya kuvua nguo. Ukienda kwa mchungaji anakuambia vua nguo, huyo anataka kufanyia vitu vibaya. Sawa? Hujaitikia sawa?
Amen.
Hakuna. Watu wamebakwa huko. Tunabatizana, hata kubatizana hatushikani huko. Kimbatiza mtu unamshika mgongoni ili asifanyaje, asizame, na unamshika puani ili maji asifanyaje, yasiingie puani. Pokea kibali katika jina la Yesu.
I receive.
Sasa leo nataka nikuombee jina lako.
Amen.
Jina lako.
Amen.
Nasema nataka niombee jina lako leo.
Amen.
Jina, wewe jina lako limefichwa. Mwambie mwenzio jina. Tena.
Jina.
Mwambie hivi wewe unajulikana kwenye nini? Kwa sababu unaweza ukawa una jina lakini kwenye madeni.
Yeah.
Unaweza ukawa una jina lakini kwenye kudharauliwa. Una trendi kwa kudharauliwa kwenye familia. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mzee mmoja ananiambia IPM, tumia muda vizuri huo. Huwezi kujulikana siku zote. Nikamwambia sijajulikana bado. Nani amekwambia mimi najulikana? Eti mimi najulikana? Bado. Mimi kuna watu kadhaa wanaonifahamu. Kujulikana sio mchezo. Usije ukabeba ukataka sifa eti mimi maarufu, bado hujawa maarufu. Kuna watu maarufu. Na kuna sifa za mtu kuwa maarufu. Sifa ya kwanza, ndio maana hawa wasanii wetu wa Bongo hawa hatuwaoni special kwa sababu ya ujinga wao wenyewe. Kila siku yako Mlimani City. Umaarufu ni kujificha, unatengeneza brandi. Na wafundisha mjue. Na ushamba ushamba tu. Na achieni mkono. Kule Ulaya bro, unaweza ukakaa Marekani hata miaka 5 hujamuona 50 Cent. Unamsikia tu. Unamuona kwenye TV. Ndio maana wakiandaa show, wewe uko tayari utoe dola 5,000. Imeandaliwa show juzi kati pale, dola mia, nani, pesa ya Tanzania milioni 100 show. Nenda YouTube. Unafuatiliaje IPM? Niko duniani. Nenda YouTube. Mimi sio mchungaji wa mbinguni, mimi naishi duniani. Kichwa kimoja milioni 100. Kafanya 50 Cent, Snoop Dogg, Meek Mill na wasanii wengine wale. Kichwa kimoja na uwanja umefanyaje? Umejaa. Mtu unataka ukamuone msanii wako unayempenda, Ni special. Wao kila siku wapo kidimbwi, kitambaa cha njano. Sasa wao special wanatoka wapi? Wakitembea kwenye magari ni kushusha vioo waonekane. Ushamba. Ili uwe special lazima ufanyaje? Uwe adimu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani unakuwa na kiu. Yuko wapi? Wow, muda wote sala sala tunao. Tegeta mara tumeona katoka Kibo, dakika 5 yuko Mlimani City. Kasimamishwa na askari, badala tu alinde brand ashushe kioo kwa mbali. Mwenyewe ambe ya fande na wai. Anapandisha, anaondoka, anashusha kioo na anashuka. Niambie. Piteni, anakuwa traffic dakika 5 kwanza. Ha? Watu wanajificha. Kuwa superstar ni kufanyaje? Ni kujificha. Ili ukitokea, jamani, anafanya show, watu wanakuja kuona mziki unaofanya na kukuona wewe pia. Sijui unaeleweka?
Amen.
Hivi usipomuona mke wako kwa miezi 3. Siku moja huyu nilikuwa namuita chumbani, baby njoo. Nakuja. Anaendelea na vitu vyake. Sasa alikuwa anafanya vitu vyake vya mapishi nini, lakini mimi namuita njoo. Nakuja. Nikamwita kwa nguvu, njoo. Nakuja. Nikamwita mara 3, aje. Nikachukua tu dokumenti zangu, akasema naenda Dodoma, nimeitwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Sema amina.
Amen.
Imekuwaje mbona ghafla? Nikamwambia nimeitwa, serikali imeniita. Alikuwa nende ngati. Nikawasha benzi, nikaweka mafuta kila kitu, nikaondoka kwa Dodoma. Kufika tu narudi lini, huko wapi? Simu nyingi njiani. Wakati mwingine mapenzi pia ni distance. Sawa? Ni nini?
Distance.
Distance. Nikafika Dodoma. Hata sijaitwa nini. Nikaenda nikawasalimia Wizara ya Mambo ya Ndani, nikaenda ofisi ya IGP, nikawasalimia makamishna pale. Katoka hapo nikaenda jeshi la wananchi. Mimi si balozi wao bwana. Kawasalimia maafande, tunapiga story IPM wewe hivi mahubiri yako, anapiga simu, narudi saa ngapi lini? Nikamwambia wamesema wizara bado nisubiri. Sema amina.
Amen.
Alihangaika, nikaona kumbe mapenzi pia ni nini? Distance. Kwa hiyo kama mke wako hajakuona siku 4, anayekupenda, lakini sio unayemfanyia vituko. Ambao unamfanyia vituko sasa, asante Mungu kwa safari. Usitesti. Yaani wewe unamtesa, unampa manyanyaso, anashukuru kabisa, unaondoka. Awe huru apumue. Sema amina, mtu wa Mungu.
Amen.
I'm coming home, coming home. Naonaga ile wanajeshi wanaporudi kutoka vitani. Afu wake zao sasa familia. Yaani familia, yani kidada kinaanza kulia, kinamkimbilia, my Michael, I miss you. Kinamrukia. Lakini kama mko kila siku mwaka mzima mnaangaliana hivi, hata kukurukia kurukii. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mwakani tunaanza mimi na Niki kwenda mikoani kuhubiri Injili.
Amen.
Ili tu tunapata distance za kumisiana pia. Sawa?
Amen.
Magomvi mengine ni kwa sababu mnakaa sana, mnaangaliana muda mrefu. Tafuta kitu cha kufanya. Safiri. Safiri.
Amen.
Nikumbusheni nilikuwa nahubiri nini? Hayo nina mambo mengi mpaka basi. Nilikuwa nahubiri nini? Kibali sawa, pointi ya mwisho. Safi sana. Njoo ngombe. Nakumbuka vizuri, njoo ngombe. Father, I pray in Jesus name. Kama Neema kutoka Dodoma. Mungu akupe kibali kikuu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante. Kibali. Kuna kampuni hapa duniani mtu anakwambia nataka ukanichukulie bidhaa fulani, sawa? Ukileta nyingine unarudisha. Nimeeleweka?
Amen.
Hadi soda hizi, kuna soda unywi, unataka soda za fulani. Kwa timu gani mzee? Yanga. Nilijua tu. Kaa hivi vizuri. Simba anakaaga hivi. Yanga mwenzio mimi bwana. Hivi uletewe t-shirt ya Simba uvalishwe, unajisikiaje? Utaivaa kweli?
Hapana.
Hawezi kuvaa. Hawezi kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu huyu kuna brand imetengenezwa hapa kichwani ya nini? Ya Yanga. Kwa hiyo maisha mengi mnaferi wanangu, kwa sababu majina yenu hayasomi katika ramani za dunia. Umeelewa vizuri?
Yes.
Leo jina lako nitaliweka kwenye ramani ya kukubalika, ya maendeleo, ya miradi, ya kampuni, ya biashara, ya utajiri.
Amen. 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 Amen.
Pokea.
I receive.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Keti. Sasa, thank you. Sasa ni vizuri muelewe watu wa Mungu, majina yanavyochukuliwa, wenzetu upande wa pili wanavyoyatengeneza. Huku sisi tumepewa majina yetu na pia tumepewa jina.
Yes.
Imeeleweka vizuri hapo?
Yes.
Tumepewa majina yetu sisi binafsi na tumepewa nini?
Mm.
Jina. Kule upande wa pili mnakwenda baharini, mnakodi. Ndio maana wenzetu wanafanikiwa. Mafanikio ni gharama. Huku sisi waumini wetu wanapenda kudanganywa. Kuna level za sadaka according na unachokifanya. Mimi muumini wangu akija hapa, hata kama una zero, mimi sidharau mtu. Kwa sababu mimi naamini Mungu anamfanya mtu kuwa zero, kwa sababu zero sio kuferi. Zero ni utajiri. Hata chizi ana maana kwenye familia, ila hana maana kwenu kwa sababu sio ndugu yenu. Na siku akiondoka huyo huyo chizi kwenye familia yenu, mtasikia uchungu na kutoa machozi mkijua amekufa ndugu yenu, sio chizi. Ila majirani wanasema yule chizi wa pale kafa, twendeni tukamzike chizi, ila nyie mtamzika ndugu, sio chizi.
Amen.
Makofi kwa ajili ya hilo.
Amen.
Zero sio kuferi. Zero ni maisha, ila ni maisha ya kuanzia, kwa sababu hakuna moja bila zero.
Yes.
Na tajiri haidharau zero. Hakuna pesa inayoanza bila zero.
Mm.
Ni urimbukeni tu. Zero ni maisha.
Amen.
Kwa hiyo ukiferi ni nini? Ni maisha. Mungu mwenyewe anaruhusu uferi. Mungu mwenyewe anaruhusu uanguke. Sasa mwenye haki wangu hata akianguka mara 7, nitafanyaje? Nitamwacha chini.
Hapana.
Ndio amesema hivyo.
Hapana.
Nitafanyaje?
Nitamsimama.
Nitamsimamisha. Kwa hiyo wewe kuanguka brother kwenye masomo sio kuanguka kimaisha. Kuanguka chuo sio kuanguka kimaisha. Kama hukusoma hatukulaumu, hatujui ni sababu zipi ulizopitia mpaka ukashindwa kusoma. Hakuna moja bila zero. Kwa hiyo zero ni namba. Hakuna moja bila zero. Wala hakuna faida ya moja bila zero. Wala hakuna mwana mahesabu utakayemwambia aanze na moja bila zero. Wala hakuna pesa inaweza kuwa na thamani bila zero.
Hata moja haipo. Yaani uende benki eti unaanza kuweka moja moja, utamchanganya mtu wa mahesabu. Ni hii namba gani isiyokuwa na zero? Kwa hiyo zero ipo ndani ya mchakato wa maisha. Kuferi kuko ndani ya mchakato wa mwanadamu. Kuferi kuko ndani ya mchakato wa kwenda kwenye utajiri.
Yes.
Kuferi kuko ndani ya mchakato wa kuinuka kibiashara.
Amen.
Inuka.
I receive.
Usiogope kuferi. Mtoto amezaliwa, si ndio? Hata amezaliwa mtoto, si ndio? Amezaliwa mtoto. Ta ata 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 ata. Anataka sasa ili mtoto sasa afanye asimame, anaanza kufanyaje? Anaanza kutambaa, si ndio? Kwanza anaanza ile ya chini, alafu anaanza kutambaa, si ndio? Akianza kutambaa anaanza hivi, akianza hivi anaanza ata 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 ata, anashika, si ndio? Ni makosa kumtengenezea mtoto mzuri. Sio yule anayetengenezewa kigari cha kuendesha. Haya mara nyingi wanaferi zaidi kimaisha. Sema amina.
Amen.
Si hatukupewaga vigari, ndio maana tuna vichwa vigumu. Sema amina.
Amen.
Kinatoka wapi kwanza hicho kigari? Nani akukubembeleza na kigari? Kaangukia kwenye moto bwana, ukinusurika unakuwa. Kinashika sehemu ukuta, si ndio? Mara chi kinanyanyuka tena. Ndio maana watoto wote humu wana nini? Wana nini? Wana sugu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuferi kunyanyuka. Anaferi anaanguka, anaferi anaanguka. Siogopi kuferi kwako, siogopi kushuka kwako kiuchumi, siogopi kushuka kwako kibiashara.
Yes. Yes.
Naliamini neno moja la Bwana ya kwamba utasimama tena, biashara itasimama tena.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wala usiogope. Oh my God. Kwa hiyo kumbe kuferi ni nini? Ni mfumo wa nini? Wa maisha. Mama yangu, Mungu akubariki. Na Mungu asikumbuke hizi sadaka katika jina la Yesu.
Amen.
Kuferi ni mfumo wa nini? Ni mfumo wa maisha. Ah, baba, nimeshaanzisha, Mungu akubariki mwanangu. Nimeshaanzisha biashara, inafika biashara ya 4 sasa. Baba, kampuni sijui nife. Hakuna. Mwambie Mungu akubariki baba yangu. Mwambie mwenzio hakuna kufa.
Hakuna kufa.
Hakuna. Mwambie hakuna. Mwambie bado una safari ndefu, bado na baraka zako.
Hakuna. Bado na safari ndefu.
Kuna watu wanakutegemea, utawasaidia na utanyanyuka tena.
Yes. Yes. Amen.
Ha? Oh. Kwa hiyo kumbe kuferi ni maisha. Kuferi ni maisha. Nikiwa form 3, rafiki yetu mmoja aliferi. Wakati unajua national examination, sio? Akaanguka. Sasa ni wale ni kabila lile la kujiua lile. Anataka kujiua. Sasa nikamwambia ndugu yangu, itakullah when I was a Muslim. Unajua sasa. Kana muogope Mwenyezi Mungu usijue. Kakaa naye chini. Nikaanza kumpiga hekima zangu nikiwa bado kijana mwenzangu, yani mshikaji tu. Nikampa elimu. Nikamwambia nioneshe wapi maswahaba walisoma biology. Sababu sasa kipindi hicho tunajua na elimu ya dini. Elimu ya dini ndio imejaa kichwani. Kwa hiyo nampa hiyo hiyo elimu ya dini. Nikamwambia nioneshe wapi swahaba radhiallahu anhu alikuwa na PhD ya biology. Nioneshe wapi mpiga adhana wa Kiislamu alikuwa ni daktari bingwa. Nioneshe. Nioneshe mtume, swahaba yeyote wa mtume ambaye alikuwa 1 2 3. Nikampa, nikamwambia sasa kama walifanikiwa kufanikiwa, walifanikiwa. Walikubalika duniani au kukubalika? Walikubalika. Walikuwa maarufu hakuwa? Walikuwa maarufu. Ambia sasa wewe umeferi kweli form 4, lakini Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kukusimamisha. Nakwambia ukweli, ni mfanya biashara mkubwa Iringa leo pale.
Amen.
Mkubwa. Na ananiambia bro, ukija Iringa mimi niko tayari kufanyaje? Kukudhamini ukumbi, kukudhamini mziki na hoteli. Ana hoteli yake pale. Ambia na hoteli, njoo tu na mke wako mlale bure hapo, utaamua mwenyewe ulale vyumba vitatu au viwili. Niko tayari kudhamini. Yuko pale Iringa. Hayasahau maneno yangu mpaka kesho. Na nilikuwa bado mdogo.
Wengine wanaferi form 4 wanajinyonga. Na wazazi ndio wanachangia. Nimezaa boga, sitegemei. Unamuuliza mama, haya niambie wewe ulipata ngapi? Sisi wazazi waongo, sema amina.
Amina.
Nuru alikuwa anasoma shule hapo. Nimpewa kwa wanajeshi hapo ili apate na ukakamavu na uzalendo fulani. Sasa akawa afanyi vizuri. Nikaenda hapo 34. Nikamwambia kwa nini unaferi? Kwa nini unanitia aibu? Kwa nini unaiharibu rekodi yangu? Unajua nilikuwa napata ngapi mi mathematics? Roho Mtakatifu akaniambia IPM punguza. Punguza. Nikakumbuka nilikuwa napata ngapi. Nikamwambia Nuru, twende mama kale. Nikampeleka kwenye nini? Kantini. Nikamwambia kula pale. Nikamuencourage kila kitu. Nikamwambia songa mbele. Yaani tu roho ikaniambia no, usimhukumu. Kumbuka wewe. Mwambie mwenzio kumbuka kabla kumhukumu mtoto, kumbuka wewe. Sisi wazazi waongo. Unaweza ukampiga kamba dogo mpaka dogo akashtuka akaambia nilikuwa napata mimi zote. Zote nilikuwa napata C zote. Dogo anasema C sio A. Ah, no, so C A. Unajaribu kuwa muongo ili kumuencourage dogo afanyaje? Asome. Lakini wewe kichwani mwako unajua kabisa. Hivi nikiwauliza hapa nani alikuwa anapata 0 mathematics, utanyosha mkono? Hamwezi hata kuogopa madhabahu, utakausha. Yaani inaonekana ndo mwindo mbumbo. Nilikuwa wa kwanza. Ulikuwa wa kwanza wapi wewe? Ulikuwa wa kwanza wapi wewe? Mathematics ni ugonjwa wa taifa huo, sema amina.
Amen.
Huo ni ugonjwa wa taifa. Wakati mwingine hata ukipata 70 mwalimu anakuja na kuangalia, anakukamata mkono wako anaweka kwenye tumbo lake. Mungu nizae kama huyu mtoto. Mwalimu mwenyewe haamini, sema amina. Sababu za kuferi kimaisha za watoto wetu, wakati mwingine sisi tunakuwa nini? Tunakuwa chanzo cha kuongea maneno mabaya juu yao. Wewe tayari unataka uje kuwa tu malaya wewe. Hivi hapana. Kusoma sio mchezo jamani. Tuwaheshimu pia waliosoma. Wana neema zao. Sawa? Unaingia darasani, mwalimu anakufundisha, okay, hii ndio laboratory, is the special room. Ukiingia laboratory hutakiwi kugusa kila kitu. Hii hapa inaitwa hivi. Hii yani mimi mpaka mimi nilikuwa napagawa. Hivi mwalimu ananifundishaje Kiswahili na bado sielewi? Sema amina mtu wa Mungu.
Amen.
Yaani anakuja mwalimu mmoja wa Kiswahili, alikuwa ananipenda kweli, lakini mimi nilikuwa sipendi Kiswahili kwa kweli. Mimi nilikuwa napenda Kiingereza. Unaona bwana? Na ndio maana rafiki yangu wa shule mimi alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza. Yaani nilikuwa mashetani yangu yakipanda anaitwa, bwana huu mashetani yamepanda huko. Anaitwa yeye kuja kunituliza. Hasa Kiswahili nacho bado kinanisumbua. Kwa hiyo hiki ni kipera. Kipera kazi yake ni hivi. Kuna vipera, kuna matango kwenye somo la kipera, kuna vihusishi, kuna vivumishi. Kivumishi kinakuja hivi, kuna masikio, kuna utandu, kuna mita, kuna vitu kibao kwenye Kiswahili. Huwezi kuamini. Kiswahili watu nani aliferi Kiswahili hapa? Nyosha mkono juu. Michael yule pale. Mwingine? Anajua nyinyi yani nyinyi mimi niliferi, mimi mjinga, haya wewe basi. Nasema hivi, aliyeferi somo la Kiswahili nyosha mkono juu. Ni Mtanzania wewe na ukaferi, si ndio? Elezea fasihi simulizi. Kwa nini nasimulia?
Na sababu zinazosababisha fasihi simulizi isimulie, na tuelezee au tupe utofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa nini hii fasihi andishi haina uwezo wa kuelezea na fasihi simulizi ina uwezo wa kuelezea? Utofauti wa fasihi simulizi kuelezea na utofauti wa fasihi andishi kutoelezea. Inaelezea imependa. Ndo majibu yetu hayo, unakuta kosa tukaferi Kiswahili na ni somo letu. Kwa hiyo kuferi sio kuferi maisha. Mwambie mwenzio kuferi shule sio kuferi maisha. Afu wale miambo walikuwa hawana akili darasani wana maisha leo, unajua eh? Eh? Yaani wale miamba ambao tu wazee kwenye kona wale wanakuwa mara nyingi wana madaftari yamezidi 4. Hajawahi kutimia, wale hawatimiagi madaftari. Kwanza wanakuwaga wezi. Hayatimiagi madaftari yao. Notice ya waandiki ubaoni wanaomba daftari. Sio kila siku wako darasani. Ni watukutu wote darasani wanafaulu maisha. Alafu wale waliokuwa wa kwanza darasani, mamonita wale waliokuwa wanatuburuza, sijui wako wapi. Wanatuona lakini sijui wako wapi. Kwa nini? Maisha hayana formula. Unahitaji kibali. Pokea kibali katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea kibali katika jina la Yesu.
I receive.
Kibali cha kukubalika.
Oh yes.
Kila utakapokwenda brother ukubalike.
I receive.
Kila utakapokanyaga ukubalike.
Amen.
Receive in the name of Jesus.
I receive.
Mnakwenda kuomba interview watu 10, kazi ni moja unapata wewe, wenzio wote wanakataliwa. Favor. Favor. Kuna kibali kilicho kinyume na utaratibu. Ndafundisha katika season zangu. Hicho kinaitwa kibali kinyume na utaratibu. Kibali kinyume na nini? Na utaratibu. Kwa hiyo mnakodi ngalawa. Mkishakodi ngalawa baharini, mnaingia mle na moto, yani jiko. Mnachochea mkaa nchi kavu, mnaweka kwenye jiko, alafu mnaingia nao kwenye ngalawa, mnakwenda baharini. Wewe sasa unataka kutengenezwa jina lako na vijana wa dua. Mkifika katikati ya bahari kina kirefu, unatandikwa migomba ya ndizi, alafu unaambiwa ukae juu ya mgomba wa ndizi bila kuzama. Alafu unapewa moto ushike, unawekwa pale kwenye nanio, kwenye mgomba, nao hauzami. Alafu unapewa mkononi ubani, kazi yako ni kufanyaje? Ni kuingiza ubani wakati kisomo kinaendelea. Alafu ile boti inabidi irudi nchi kavu, kwa sababu ile dereva hataki kujua kazi zetu. Kwa hiyo boti inarudi nchi kavu, mnabaki nyinyi kwenye maji juu ya nini? Ya migomba. Hizo ni kazi. Mtoto wa 2000 huwezi kuelewa haraka haraka. Watu wazima wananielewa. Wewe kuna wengine wanipigiaga simu IPM taratibu. Una biashara kuanzia milioni 100 huwezi kuelewa haya mambo. Wewe unaelewa tu kwenda Usukumani upate mganga na kuku, ampanue kuku ule, ateme mate, useme vitu vyako kwenye kuku, aanze kumchanja yule kuku. Sasa ndo unaijua hiyo? Wangapi wanaijua? Mmetembea tembea na wewe ulifanyiwa? Anapasuliwa yule kuku, si ndio? Anakufanyia ramli kupitia utumbo wa nini? Utumbo wa kuku. Vitu vidogo sana hivyo. Kwa mtu anataka kufika level ya juu. Kwa hiyo dua zinaanza kusomwa juu ya maji ukiwa umekaa kwenye mgomba, kwamba huyu anasomewa hii dua, jina lake lisizame kwenye biashara, kwenye usanii, kwenye umaarufu, jina lake lisizame kama anavyoelea juu ya mgomba.
Basi watakuja watu watazama, ila huyu asizame. Inapigwa dua hapo masaa 8 juu ya maji. Oh, ukija kanisani masaa 4 tu unataka kuondoka, unaona unachelewa. Joto jamani, joto. Wenzao wanakaa kwenye bahari, wanapigwa na upepo, wanatengeneza maisha yao. Amkeni wa Kristo.
Amen.
Ufurahie sawa, ni joto, lakini at least upo katika uwepo wa Bwana. Maisha yanatengenezwa kwa gharama, watu wanaumia. Imagine hiyo riski. Dawa zikikataa akazama, mwenye boti karudi nchi kavu. Inasomwa dua hapo masaa 8, inaitwa wal mashariq wal maghrib. Inapigwa kisomo hapo. Vijana wanasoma kisomo juu ya maji, na wewe ukiwa juu ya maji, kazi yako unachukua ubano unaweka kwenye moto, unachukua ubano unaweka kwenye moto. Kisomo, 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 mpaka viumbe wanasogea pale. Mnaona kama vile mpo ndani ya nyumba, kumbe viumbe wamewazingira, wamekuja. Vinasomwa visomo mpaka viumbe wanakuja. Alafu wale viumbe wanaanza kuwarudisha sasa mpaka nini? Mpaka kwenye maji ya kawaida, maji ya kawaida, mpaka kwenye maji ya miguu. Mkifika pale mnajikuta miguu inafanyaje? Miguu imegusa kwenye ardhi. Mnakwenda mkiwa mnatoka kwenye nchi kavu. Unakuwa moto umeandaliwa pale, moto mkali. Hizi ni siri za level ya juu sana. Moto mkali umetandazwa hivi. Alafu mnakanyaga kwenye ule moto mpaka mnatakiwa muuvuke ule moto kwa kukanyaga bila kuungua. Ukisikia maumivu hujapikwa. Usiposikia maumivu umepikwa. Atakayeweza kuukata utajiri wako akapita kwenye ule moto bila kuungua. Ndio unaona biashara za watu zimeestablish. Vitu vya watu havifi. Nyie mnaanzisha biashara inakufa. Mnaanzisha hiki mnakufa. Unaanzisha sijui dispensary unakufa. Alikuja mwanangu mmoja hapa, ana dispensary. Imekufa kabisa, ilikuwa inafanya vizuri. Anachukua mpaka madaktari Muhimbili wanakuja pale. Madaktari wakubwa wakawa na attend kwenye hospitali yake. Wakampiga, kaanzisha biashara kitoto. Huwezi kuanzisha hospitali, shule, nursery, supermarket, majengo haya yote yamepikwa. Kuna ngamia chini. Nyie mnaishi kitoto na maji yenu ya shwa shwa. Kimaliza pale pembeni wanakuwa wameandaliwa mbuzi 72. Wanapigwa kisu mbuzi 72. Lile wingu lilokuwa linawaleta mpaka nchi kavu. Maana yake mmeshindikizwa kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya majini. Kwamba ninyi backup yenu ni nini? Ni majini. Wanachinjwa wale mbuzi wote, wanakunywa damu mbuzi na ni wale majini. Alafu wanafanyaje? Wanakubali kufanya kazi na nyinyi. Ndio unashangaa mtoto mdogo yupo Kariakoo pale, hela chafu. Unajiuliza huyu dogo anafanya biashara gani? Ni hizi hizi nguo? Ni duka la simu? Kweli, mbona sisi tunapambana tuendi? Hivi ni vitu vya siri ambavyo huwezi kuvipata ovyo ovyo. Ndio maana Mungu alikuwa na sababu ya mimi nimsujudie kwanza shetani, alafu aniokoe, nije nizimwage siri za shetani, watoto wa Mungu wawe huru katika jina la Yesu. Sasa watu wa Mungu, jina lako linaenda kuwa lifanyeje? Lifanyweje? Lipikwe. Malaika fanyeje? Alisimamie jina lako. Kulitangaza nini? Jina lako. Kwa hiyo kampuni yako, kampuni ya fulani, kampuni ya fulani, kampuni ya fulani, supermarket ya fulani, shule. Nilikuwa na mwanangu mwingine pia na shule hapo hapo chini hapo Bahari Beach, ukienda hivi. Kaita wachungaji wote pale. Kila mtu ana neema yake. Sisi wengine tumetumwa kupambana na majini. Unajua mtu mwenye elimu mbili ana elimu mbili tu, usijisifie kakuzidi. Aliyekwenda Kenya kaenda Kenya, huyo amesafiri, ana upeo tofauti na wewe ambao hujawahi kusafiri kabisa. Umeelewa vizuri eh? Ila ni watu hawapendi kuelewa. Mungu alikuwa na maana ya kunifundisha, kuniweka kwenye Uislamu, alafu niwe na Ukristo ni ujue wewe. Alikuwa na maana. Ndio maana ukikaa kwenye kile kiti pale, nikikuangalia tu najua aliyekufirisha. Na najua kinachokukwamisha. Sema amina.
Amen.
Lakini ndio hivyo, nabii hana heshima kwao. Nabii hana heshima kwao. Nikatoka hapa nikaenda mpaka kwenye hiyo shule hapa. Kuangalia, naambia hapa alizikwa mtu.
Unasemaje baba? Ambia alizikwa mtu hapa. Neema. Si ni Mariamu? Si alikuwa protocol mwenzenu? Alikuwa shule ya Mariamu, mwanzao yule. Kaambia hapa kuna mtu chini. Ila wewe hujui, sababu wewe umepanga. Wewe unapoenda kupanga kwenye mamolo ya watu, kwenye maviwanja ya watu, kuna vitu ambavyo wao wamefanyaje? Wamevifanya ambavyo wewe ufanyaje? Wewe hujui. Kwa unashangaa mambo yanakwama tu, kumbe hujui. Una maji yako umepewa umwagie, na mafuta yako upake, wakati chini kuna mtu. Unajua agano la mtu linaondolewaje? Liondolewe kwa mafuta na hiyo chumvi na biskuti hiyo na jiwe la Yohana. Nyie mnachukulia mambo mepesi sana nyie. Mnachukulia mambo mepesi sana. Akampigia simu mwenye aliyempangisha. Habari yako salama, hivi na hivi salama. Akamwambia nimemwita mchungaji kaja kuombea hapa. Kasema hapa amezikwa mtu. Akasema sikiliza Mariam, usiondoke hapa, naomba nije. Akakata simu. Sio la kuongea kwenye simu hilo. Akafika pale akamwambia, naomba nimuone huyo mchungaji. Naomba nimuone huyo mchungaji. Kwa sababu wameenda wengi pale. Wanatema tu mate pu kwa jina Yesu pu. Kabla ya kupambana na tatizo, source ya tatizo. Kabla ya kupambana na tatizo, tujue source ya tatizo. Mume wako hakupendi kwa nini? Hakuheshimu kwa nini? Kuna nini nyuma yake? Kuna nini ndani yake? Kuna agano gani? Au hakukupenda? Au anaishi na wewe kwa sababu tu? Source ni nini? Mtu kakimbia na Land Cruiser, anataka kumuona huyo mtu aliyesema hicho kitu. Kwa sababu ni siri yake. Ni siri yake. Kajuaje huyu? Huu Land Cruiser mpaka hapo. Kipindi hicho tulikuwa na kanisa hapa chini. Yule mzee alikuja na mke wake akasema, wewe ni nabii wa kweli wa Mungu kwa kulijua hili. Yaliyoendelea tu yaache. Iishie tu hapo. Kwa hiyo wenzetu wana vitu wanafanya. Sisi kuna maviwanja ya mengi hayaendelezwi. Wanataka kuanzisha shule hivi hivi. Yao wanataka kuwa na shule hivi hivi. Shule. Una msukule, uwe na shule hivi hivi. Haya msukule una, basi Mungu aina gani unaye? Una backup ipi ya kuzituliza akili za wanafunzi na kutuliza akili za wazazi na kutuliza akili za walimu? Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Ni nguvu ya aina gani ulionayo? Walimu wasihame, walimu wapende hiyo shule kama yao. Wazazi waipende hiyo shule kama yao. Watoto pia wakitaka kusikia neno kwa mzazi na hamishwa, walie kama wamefiwa. Sema bana, tusije tukamharibu mtoto. Tusije tukamharibu mtoto kabisa. Nani mume wangu naomba tu, hapana hapana. Kwa jinsi ambavyo nani Junior amelia, Junior amelia mpaka tumbo la uzazi limenikata. Limenikata. Kumbe kuna nguvu behind. Haya, we shule yako kila siku wanafunzi wanahamishwa tu. Kila siku wanahama tu. Mtu analipa ada na bado anahamisha mtoto. Kuna kitu hakipo pale cha nimeongea sana leo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Umefaidika sana leo eh? Halo, umefaidika sana eh?
Amen.
Umepata elimu eh?
Amen.
Hii dunia sio mchezo. Hii dunia sio lele mama. Sio lele mama.
Sio lele mama. Unafungua duka, lengo uuze. Si ni kweli? Kwa nini uuzi? Haya, hujauza basi wiki moja, biashara sio nzuri. Mwezi, miezi, miezi 6, mwaka, umechukua mkopo, unarudishaje hela za watu? Mnakufa mapema kwa mambo mengi. Pressure ikishakuwa juu sana, ikakosa majibu, ni rahisi kupata stroke. Lakini kuna stroke ambazo unaweza ukazipata kabla ya stroke. Limeeleweka hiyo? Limeeleweka? Yaani una paralyze kabla ya kuparalyze. Kwa sababu ukiumiza moyo sana, au tuchukulie mfano, ukivuta sigara pakti 40 kwa siku moja kwa miezi 4, maana yake wewe tayari umeshaiua figo kabla haijafa. Kwa ni wakati tunasubiriwa wewe kuanguka. Ndo hii sasa. Unakuwa una mawazo, unawaza, unawaza, unawaza. Watoto maisha magumu, wewe maisha magumu, mme, watoto wameferi, misiba hivi, madeni. Sasa sawa, watu wakikuona okay, baba fulani, si hiyo? Unajikaza mbele ya watu, lakini ndani muda mrefu ushaumia. Na ndio maisha ya watu wengi. Alikufa, alikuwa anaangalia taarifa ya habari. Tunamshukuru Mungu hajaumia alivyokufa. Alishaumia sana huku nyuma. Ndio maana watu wanashangaa, he, kadivorce kivipi? Why? Source? Reason? Mbona walikuwa na amani tu? Juzi umetoka pamoja kwenye gari. Wewe ulikuwa unaishi kwenye hiyo nyumba, funga huo mdomo. Mtu kavumilia na maumivu muda mrefu, lakini familia huwa hazipendi kutoa taarifa kwa watu. Kwa wakiwaona watu, jamani, hamjambo, mnaendelea, tunashukuru Mungu. Wakiwapita majirani, usiniletee ule ujinga wako tena, sikie. So watu wanaishi kwa uchungu. Mnashangaa siku wamefanya decision, dunia nzima inashangaa. Mbona walikuwa wako sawa tu? Kuna maumivu walikuwa nayo muda mrefu, lakini hawakutaka kushare na nyie. Favor iwe juu yako.
I receive.
Wakupende watu in the name of Jesus.
I receive.
Hii ndio lazima jina lako. Nampenda tu mtumishi. Je, kusikia hiyo? Nampenda tu mtumishi jamani. Nampenda tu. Nampenda tu mtumishi. Nampenda tu. Yaani sijui kwa nini. Nampenda tu kaka. Nampenda tu dada. Yaani sielewi yani. Nampenda tu, yaani nampenda tu. Sijui tatizo ni nini, mimi nampenda tu. Mpaka inabidi sasa wewe mume unachukia. Naambia huyo mtumishi wewe umpendi, huyo bwana wako. Mimi nakujua wewe ushakuwa mpumbavu. Na wewe unakuwa na wivu sasa unaumia. Kwa nini yani ile hivi yani unajua sile? Lazima awe na kiasi. Hichi ni kibali nakupa leo mwanangu. Mume wako hata kunyoshea mkono tena haupokei. Mume wako hata kunyoshea mkono mbaya tena. Mume wako hata kutukana tena.
Yeah.
Mume wako hata kuficha tena. Mume wako atakuwa na amani tena. Napokea baraka hii, pokea kwa mikono miwili. I speak in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kibali kuanzia leo kikaanza kufanya kazi.
I receive.
Kibali kikaanza kufanya kazi.
I receive.
Kibali kikaanza kufanya kazi.
I receive.
Kibali, nyosha mikono yako juu, kianze kufanya kazi.
I receive.
Kibali kianze kufanya kazi.
I receive.
Kibali kianze kufanya kazi.
I receive.
Kibali kianze kufanya kazi.
I receive.
Pokea mikono miwili in the name of Jesus.
I receive.
Pokea mikono miwili in the name of Jesus.
I receive.
Pokea mikono miwili in the name of Jesus.
I receive.
Nyosha mikono yako miwili juu. Sawa Bwana Yesu. Tena Bwana Yesu. Tena Bwana Yesu. Mtumishi wako amenifundisha mambo mengi, nami nimeelewa. Hiki kibali acha kikafanye kazi katika maisha yangu. Kibali cha mafanikio, kibali cha kukubalika, kibali cha nyota, kibali cha kuheshimika. Kila nitakapopita kuanzia leo nikaheshimike, nikapendwe, nikavutie katika jina la Yesu. Jina langu lianze kutajwa Kuanzia leo jina langu lianze kuwa mbele ya sura za viongozi. Kuanzia leo jina langu lianze kuwa sura kwenye sura za viongozi wa mitaa, kwenye familia, jina langu liwe juu. In Jesus name, amen. Chapa makofi mengi sana.
Amen.
Weka sadaka hapa ya kibali. Ukiweka hiyo sadaka hapa, andika jina langu. Andika tu neno jina langu. Amen.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.